Nitoe pongezi kwa sababu ndio tunakutana. Nitoe pongezi kwanza kwa Mheshimiwa Rais kutuamini sote hapa tuliokuwepo, ambao ndio mamlaka yake ya Mheshimiwa Rais kuendelea kutuamini. Jamani, na mimi pia ni PDF limenisoma. Kwa hiyo vinginevyo, yes. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa wakati PDF linatoka, tulikuwa kwenye kikao na katibu tawala, kikao cha bajeti, wataalamu wote na wengine. Ilimlazimu Mheshimiwa Rasi, ndugu Rasi pale asimamishe dakika 10 tukaangalie kwanza PDF, alafu ndio turudi kuja kuendelea na kikao. Kwa hiyo tulisimama takriban kama dakika 10 na yeye mwenyewe akienda kujichimbia aliko kujichimbia. Baada ya kuangalia na kuona kile kilichopitishwa, ndipo alipokuja kutupa taarifa kwamba kwa mkoa wetu wa Tanga, amini wa Pwani, kwanza pongezi iliyokuwepo ni kwamba karibu watumishi wote wateule wale waliotangazwa pale wote tunaendelea kuwepo katika mamlaka zake za uteuzi, bado ameonyesha imani. Lakini la pili alitueleza mabadiliko machache yaliyotokea, ambapo na mimi pale Mafia nikajikuta nimeguswa kwa maana ya mkuu wangu wa wilaya kuhamishwa na kuletewa wewe dada yetu. Lakini la pili, maana yake kuna mkurugenzi mwenzetu wa halmashauri ya Kibaha mji ambaye ni Engineer Munde, yeye naye amehamishiwa na Nyamba. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo ambalo kidogo lile. Kwa hiyo faraja ilikuwepo ni kwamba wote bado tumeendelea kuaminiwa, na mimi niwapongeze sana kwa kuendelea kuaminiwa. Tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kadri alivyotuamini, na tunaamini hiyo kazi tunaiweza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi niseme tu tulipata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa mtangulizi wako. Ushirikiano ulikuwa mkubwa. Mheshimiwa DC wa Moshi, nakushukuru sana. Ofisi ya mkurugenzi haikuweza kutetereka, lakini pale ambapo naamini na wewe ulipohitaji sapoti kutoka ofisi yangu, tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu. Tuliyafanya yale tusingeweza kufanya zaidi ya hacho tulichokifanya kwa sababu ya uwezo wetu na hali yetu. Lakini tulijitahidi kila ambacho ulichokifanya, ulichotushirikisha, ulichotaka na sisi angalau tufanye jambo, tulijitahidi kulifanya kwa kadri ya uwezo wetu, na tunaamini tulifanya kwa kadri ambavyo wewe mwenyewe pia ulielekeza. Kwa hiyo niombe tena yale mazuri ambayo tuliyafanya uyachukue uende ukayahubiri, lakini yale machache mapungufu, sisi ni binadamu, kwa hiyo inawezekana kidogo kuna maeneo mengine hatukuwa vizuri sana, basi ichukuliwe ni udhaifu wa kibinadamu na tunaamini kabisa na hiyo. Lakini kubwa tulifarijika sana na uteuzi wako pamoja na kuhama. Sisi tunaona kama pia yani umekuwa big fish. Umekuwa big fish kwa sababu sasa umetoka kwenye wilaya yetu ambayo ilikuwa na jimbo moja la uchaguzi, unaenda wilaya ya Moshi ambayo ina majimbo matatu ya uchaguzi. Kwa hiyo hii maana yake sisi tunasema watu wa Mafia tumekua. Tumekukua maana yake ni pamoja na kuzalisha viongozi, lakini pia kuzalisha viongozi kwenda maeneo mengine makubwa kutoka haya madogo kuisaidia halmashauri yetu. Nafahamu wilaya ya Moshi ina majimbo matatu ya uchaguzi. Kuna Vunjo, kuna Moshi vijijini na kuna Moshi manispaa. Kwa hiyo hongera sana, na naamini kabisa hii kazi hawajakosea kabisa. Wameteua mtu ambaye anaimudu na ninaamini utaifanya vizuri, na inshallah inawezekana kule tulikokuwa tunafikiria mheshimiwa ataamua tu utafika kule, na sisi tunakuombea kila la heri. Yeah. Lakini kubwa katika hili tunafahamu huku ulikuwa unatafuta watalii, na kama tulivyokuwa tunashirikiana katika sera ya kuifungua Mafia na kuleta watalii. Sasa huku tulikuwa tunalazimisha waje kule wapo tu. Yaani kuna mlima wa Kilimanjaro lakini watalii ni wengi. Sasa najua kawaida watalii wakati mwingine wanatafuta destination zingine kidogo za kupumzika baada ya kutoka milimani na vitu vingine. Wanawezekana kipupwe kule kikawa kimewatembelea sana. Basi mheshimiwa, usichoke kuwaelekeza Mafia basi, kwa sababu na, kama hivyo umeshapata mji kama tulivyoamua, basi maana yake angalau waelekeze na wale watalii wapumulie huku, ili angalau tuendelee kugrow na sisi, ili siku moja tuwe bora zaidi ya hapa ulipotuacha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitumie fursa hii kukukaribisha kama alivyokaribisha mwenyekiti wangu wa halmashauri. Karibu sana Mafia. Mafia kama alivyosema ipo salama chini ya mkuu wa wilaya anayeondoka, lakini kamati ya ulinzi na usalama ni kamati ambayo inafanya kazi bila kuchoka mchana na usiku. Mimi mwenyewe kupitia wasaidizi wangu anapiga simu wakati wote, aidha watahitaji labda gari kwenda hivi kufuatilia jambo lile au lile na kule, lakini lengo kubwa yote yote yalikuwa yanafanyika kuhakikisha kwamba wilaya inabaki kuwa salama na wananchi wa Mafia wanafurahia matunda ya viongozi wao. Kwa hiyo ushirikiano huo tuliomuonyesha mtangulizi wako, tupo tayari kukuonyesha wewe. Ninaamini kabisa una mapya mengi umekuja nayo.
Tupo tayari kukupa ushirikiano kwa maana kwamba yale mazuri yote ya mtangulizi yako naamini utayachukua, lakini pia hayo mapya uliyokuja nayo, kwa sababu na wewe najua na kufahamu haupo bure bure, na wewe una mambo yako mengi tu mazuri. Kwa hiyo ninaamini utakuja utaongeza na pale kwa kusudi kwamba ile spidi ambayo kaka Sumaye ametuacha nayo, basi wewe utaiendeleza mara mbili au zaidi ya pale ambapo tume nani zaidi. Sina shaka, kama narudia tena, tuna shaka kabisa na DC unayekuja ambaye DC wetu dada Aziza Mangosongo, na watu wa Mafia wana matumaini makubwa. Changamoto ameshazieleza mwenyekiti, ninaamini unapo pa kuanzia, lakini sisi tunakuombea kila laheri, Mungu akupe ujasiri na uwezo wa kuweza kuyasimamia yale yote mazuri ya mtangulizi wako, lakini na yale mapya ambayo umekuja nayo. Baada ya kusema, nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.